Kafikirie kwamba kila mtu amepewa neema ya kuishi na mke kama wewe. Ukiishi na mke umuheshimu yule mke, kwa sababu sio kila mtu amepewa neema ya kuishi na mke kama wewe. Wanaume wangapi wamekuja ofisini hapa wanabembeleza, baba niombeni nipate mke, ama mke wangu arudi, amenitoroka, asiporudi nitajiua. Wewe unaishi na mke unacheza naye. Ni neema kukaa na mke pia. Kwani wanaume wangapi tuko hapa ndani wanaishi peke yao, wanalala kama nyoka? Unalala unajikunja, unakumbatia mito pako kila siku, unaota uko kijijini unachunga ng'ombe, sababu unalala peke yako. Tusiende kwa wanaume tu, wanawake wangapi kati yenu mko hapa na urembo wote uko nao, lakini hauna mume? Unafikiria ni nini? Unafikiri wanaume hawakuone? Sababu umeleta roho ya nini? Ya mazoea. Umemzoea Mungu mpaka inakuwa hata injili ikihubiriwa unachukua ni kawaida tu. Hata ukisema amina unasema amina ili ufurahishe mhubiri, lakini sio amina inatoka ndani. Ukipiga makofi unapiga makofi tu sababu mhubiri amesema pigia Bwana makofi. Wokovu unapaswa kuwa kama kidijitali ndani ya mwili wako, automatic.
Amen.
Kama mnakuwa tu mashabiki wa timu ya Yanga. Yanga iko inacheza mpira, haujawahi fika hata uwanja wa mpira, ulifika tu siku ya kifo cha Magufuli. Na ulienda tu sababu ya kuumizwa sana, ukasindikizwa na wenzako, mwende muangalie kama ni kweli amekufa ama hajafa. Ndio siku ulifika uwanja wa mpira wa taifa. Hasa unaangalia katu Yanga kwenye TV na we ni shabiki, wakati unaona ule mchezaji mzuri sana wa Yanga anaitwa nani? Si unaona unamjua na haujua hata mtume mmoja wa Biblia. Nyote mnajua Mayele, na hakuna siku umewahi muona na macho yako hata mkono, na utakufa hautawahi kugusa mkono wa Mayele. Na wakati anashuka na mpira huko na poromoka, una jinsi iko anashuka na mpira anatenda kuingiza bao, na wewe uko na poromoka moyoni. Anashuka napiga hivi, naona piga hivi moyoni. Ndio unaona mwanamke kwa jikoni anapiga kipasi jiko pa. Sufuria ya maharage inamwagika. Watoto wanaleta sauti ya Mayele. Usiyemjua. Wewe ni shabiki sana ya wacheza mpira, lakini sio shabiki wa Yesu. Kanisani mhubiri kwa anahubiri, unajifanya kama mgonjwa wa malaria, unagonjwa typhoid na UTI. Unaregeza kashingo, unakaa tu. Mhubiri anasema haleluya. Yaani unapaswa furahia, unapaswa shabikia vitu vya Mungu, sio kwa sababu tunataka akupe Bwana ama unataka akupe hela. Unapaswa shabikia vya Mungu sababu ni muumba wako, tena ni baba yako.
Amen. Hallelujah.
Hivi wewe pumzi unaopumua, umewahi ona Mungu anakuletea bili kama ya TANESCO? Na kuuliza, usiniangalie na macho ya huruma, na kuuliza, pumzi unaopumua wewe, umewahi ona Mungu anakuletea bili ati ulipe kama vile TANESCO inakuja kukudai? Umeona Mungu anakutumia message kwenye simu yako anakuambia lipa sasa, pumzi umepumua mwaka mzima. Umewahi ona? Si ni kwa bure? Na kama tumepewa kwa bure, hali ya hewa unapumua bure tu bila kulipishwa chochote. Kisha anayekupatia hiyo fursa ya kupumua hivyo, hauko Muhimbili, hautatungukiwa maji Muhimbili, hauko hospitalini, uko nyumbani unatembea vizuri. Wagonjwa wanatamani wawe kama wewe, unaweza ruka, unaweza tembea. Kwa nini ukiingia kanisani usimsifu Bwana? Mimi nashangaa so watu unaingia kanisani, mtu anajishika kama balozi wa Korea. Hana urembo lakini unaona maringo. Unaringia nani ndani ya nyumba yako? Kwanza wewe na unafanana babu yako na alikuwa mganga wa kienyeji. Unaringia nani? Unatakiwa ukifika ndani ya nyumba ya Bwana, sahau urembo wako, sahau urefu wako, sahau figa yako, sahau hela zako, sahau cheo chako. Sifu Bwana, maana ndani ya nyumba ya Bwana ni Yesu tu ndiye chief, Yesu tu ndiye kiongozi, Yesu tu ndiye Bwana, Yesu ndiye anastahili heshima.
Amen.
Mtu unakaa mpaka unakaa kwenye viti vya wachungaji. Mwingine mchungaji kwa anahubiri, wewe unakaa tu pale huko hivi. Boss pastor. Pastor mwenzako yuko anahubiri, wewe unakaa tu kusema amina hauseme, kuinua mkono hauinue, lakini unataka wewe ukihubiri hapa watu wote wainue mkono. Na watu ni waajiri au vipi wewe?
Mwenzako mwimbaji kwa naimba, wewe unakaa pale mguu ya wengine, hauseme na amina, haushangilie. Sasa wewe ukitaka uimbe, unataka wengine waimbe washangilie na wewe. Haiwezekani. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usipofurahia vya wengine na vya kwako havifurahiwi. Mimi nakwambia ukweli, hakuna kitu kibaya kama vile uko unapenda watu wakushangilie, wewe usishangilie wengine. Hiyo ni roho ya ubinafsi, ni roho ya kujipenda. Hakuna kitu kibaya kama ukivaa vizuri utamani watu wote wakwambie you are smart, you look good. Na wewe jifunze kuambia watu wengine kwanza. Mimi nachukia mtu anaingia kanisani anaangalia mhubiri hivi kama iko nalipisha kodi. Hapana, hutakiwi ukiwa ibadani, unakaa ibadani kabisa, ulitoka nyumbani unaenda kuabudu Mungu, kisha unaingia kanisani unakaa uko unaangalia mhubiri kama kibanda cha Tigo Pesa. Hapana. Unatakiwa ukiingia ibada kwanza uamini, akiongea mhubiri chochote ataongea ni sehemu ya maisha yangu. Pili, mhubiri akifanya hivi, hewa tu ya mkono wake ni uponyaji kwangu. Akisema pokea, mimi ni wa kwanza kupokea. Akisema utainuliwa, haongee na jirani yangu, anaongea na mimi. Akiniambia simama, yani mhubiri, niseme nisiseme?
Sema baba.
Yani mhubiri, kanisa hili ni kanisa la kinabii. Mhubiri akwambia dada simama, inua mikono, sema I receive. Anza kutarajia, sema Baba speak to me, ongea na maisha yangu, niko tayari. Yani unaanza tayarisha moyo wa mhubiri atabiri maisha yako. Bwana anakuambia simama, unaogopa nani? Uko kwa mganga wa kienyeji ama uko mbele za Mungu? Fungua moyo wako, Mungu aongee na wewe.
Amen.
Hii sio mkusanyiko ya waganga wa kienyeji, ni mkusanyiko ya watoto wa Mungu wanaotarajia ufalme.
Amen.
Ni vizuri niongee na nyinyi kama baba na watoto, ili kwamba maneno yangu yaponye nafsi yako.
Amen.